Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ibela Mafipa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya tena. Kwa kweli ninayo furaha na amani katika maisha yangu, hata kwa sababu ya kukanyaga katika ardhi hii ya Ibela Mafipa. Na cha ajabu kingine, kumbe Yesu anawatafuta watu kokote kule. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hebu tujichapie makofi kwanza watu wa Ibela Mafipa. Mchungaji wenu abarikiwe Bwana. Nilikuwa namuona tu mchungaji wakati mnaimba anafanya tu hivi. Haleluya, haleluya. Tuko na kitabu cha Isaya. Asiyenijua jina naitwa Msukuma aliyetoka kijijini kuchunga ng'ombe kaingia mjini kuhubiri Injili. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Msomaji, hebu kimbia kama umeshafika uweze kutusomea.
Isaya 1:1 hadi 6, neno la Mungu linasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda.
Neno la Mungu linasema Ndio.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio enchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Ndio.
Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake.
Ng'ombe amjua bwana wake. Yes.
Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Yes.
Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu.
Wala ndio. Yes. Ndio.
Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Ndio. Kabisa.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi?
Hata sasa. Ndio.
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Ndio.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona toka jana habari ya nabii jinsi ambavyo anaonya taifa ambalo Mungu amekwisha jichagulia toka kizazi na kizazi, toka mataifa ya ulimwenguni kote. Mungu amejichagulia taifa la Israeli, na kwa sababu amejichagulia, anachokikusudia Mungu ni taifa kutembea katika utakatifu, ni watu wake kutembea katika hali ya kumcha Bwana, kumtukuza yeye, kumheshimu yeye, kumwamini Yesu pamoja na kumtumikia yeye. Ni maonyo. Wanazidi kuonywa watu habari ya hali ambayo wako nayo, habari ambayo Mungu anasema nimewalisha ninyi watoto, nimewalisha. Na kama nimewalisha, kwa sababu gani mnaniasi? Kwa sababu gani mnaniasi? Haleluya.
Amina.
Nikatamani pamoja na kwamba na mistari yote ile, nikatamani tu angalau tuingie kwenye neno hilo kuasi. Wakati mwingine tunarudi usiku, lakini wamama hawa ndio wanaojua jinsi ambavyo wanahangaika na watoto. Kuna wakati mwingine mama anatamani kumlisha mtoto, na mtoto wakati mwingine hataki hata kula chakula. Wakati huo unamlisha pengine kimemkinai, unajaribu kumlazimisha mpaka unamfunga mdomo wako, unamkamata mdomo wake ili kusudi chakula kiingie, maana asipokula hawezi kuwa na afya. Wakati mwingine unamwekea chakula, ukimwachia mdomo anashangaa anafanya anakitapika.
Lakini kwa sababu ni mzazi, unajaribu tena unahangaika tena, unakomba komba tu chakula kama ni tuuji, unarudisha, unamkamata tena mdomo, unamlisha mtoto akiendelea hivyo mara tatu, unasema haya bwana, mimi nakulisha hutaki kula, haya bwana, unamwacha. Sasa neno linasema nimewalisha, nimewalea toka mkiwa pengine hata hamjui Yesu Kristo. Haijalishi ni mwaka gani ulimwamini Yesu, lakini hata kabla hujamwamini Yesu, Yesu amehangaika kutulisha, Yesu amehangaika kukulea. Wakati mwingine huwa ninaambia watu kwamba kinachonishangazaga mimi, mtu akiwa mtoto mdogo Mungu anamlea, anamlea, anakuwa, anakuwa. Eti tu mtu akiwa mkubwa anaanza kusahau matendo ya Mungu aliyomtendea. Wakati wa mimi nachokifikiria, mtu akiwa mtu mzima, na ndiyo hali sasa ya kumfanya mjue Mungu. Lakini Isaya anawaonya watu hawa, kwa nini mnaniasi? Kwa nini mmemwasi Bwana na wakati mmelishwa toka mkiwa watoto wadogo? Nikajiuliza sana, ni mambo gani yenye kuweza kumfanya mtu aweze kumwasi Mungu? Ni mambo gani? Na mimi nikatamani jioni ya leo tujaribu kugusia hapo. Ni mambo gani yanayoweza kumfanya mtu amwasi Bwana? Ni mambo gani yanayoweza kumfanya mtoto pengine wasi wazazi? Ni mambo gani? Kama mtoto umelelewa ukiwa toka uko mdogo, unakuwa hujui ulishije, wazazi wako wanajua. Ni kitu gani kinachoweza kumfanya mtoto aje amwasi mzazi wake? Ni kitu gani kinachoweza kumfanya mtu wa Ibela Mafipa aweze kumwasi Mungu wake? Ni kitu gani? Na ndipo nikaikumbuka kitabu cha Malaki ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Kimbia nami kitabu cha Malaki, nikakutana na neno moja la ajabu sana ambalo linawafanya watu wamuasi Mungu, linalowafanya watu washindwe kujua ni wapi Mungu alikowatoa. Nikakutana nalo katika kitabu cha Malaki. Watu unapowaona dunia ya leo wamekengeuka, wamemwasi Bwana. Wakati mwingine hata tunapojaribu kuambia bali yetu wanaketekeke twakaiwa milemo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuzunguka huko mtaani kuambia watu habari za Yesu, tunaongea nao. Ukimaliza kuongea naye unamwambia muamini Yesu, anakwambia mimi sasa hivi siwezi, labda siku nyingine. Na unapomwangalia huyo amezaa na tutoto, ni baraka kutoka kwa nani?
Mungu.
Hivi watoto tunaopata kwa njia gani? Si ni baraka kutoka kwa Mungu? Kuna watu wanajua kuzipiga sarakasi, walishapiga sarakasi, lakini bado watoto hawajapata.
Pata.
Hatupati watoto kwa sababu tunajua kucheza sarakasi. Tunapata watoto kwa sababu ni baraka kutoka kwa nani? Sasa mtu huyu amekuwa na familia, Mungu amempa na watoto, lakini unamwambia kumwamini Yesu, ehani chokola. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza unasemaje?
Malaki 4:1 na kuendelea. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao wote watendao uovu.
Yes. Na watu wote wenye kiburi. Hatokishi hapo baba. Pointi yangu ninayoitafuta, kwa nini watu wanamwasi Bwana? Ni kwa sababu watu wa siku hizi wamejaa kiburi, wamejaa kiburi. Hata wanapohubiriwa habari za Yesu, kwa sababu wana kiburi, wanaona ni kama vile tunapoteza muda. Ni kwa sababu wamejaa nini? Muulize jirani yako, ule nani norote na nani? Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.